Asante.
Songea karibu na microphone na usiogope. Asante Aki.
Mm.
Sio.
Ni sauti hakuna ama ni hotuba ya rais umesikia imekufinya sauti ya Aki.
Ni vile ameblush vile ameniona. Unajua wengi wao wao.
Oh, ama ni Munai.
Yes.
Umeona tall, dark and handsome hapa.
Hapo sasa na pesa pia.
Hii rangi isikudanganye. Hii rangi haina pesa.
We.
Hii rangi haina pesa. Hii height haina pesa, wacha nikuambie.
Mm. We.
Amefilisika kama nini?
Mm. Panya ya kanisa.
Kama panya. Karibu sana Grace.
Asante tena. Nimeshukuru sana.
Karibu.
Nimekuja tu nikiogopa.
Kwa nini?
Juu unajua unaweza pigiwa simu hivi uogope ushindwe unaenda wapi.
Kwani uliambiwa hapa tunashika watu hapa si DCI kwa kina Ngetich?
Mm.
Eh?
Mimi nimekuja tu hivyo, nikajipata nimefika.
Yes. Tumeshukuru umefika.
Na nimesema asante.
Karibu sana.
Sikufikiria naweza fikia hapa.
Ya Mungu ni mengi.
Ya Mungu ni mengi.
Ya kina Munai ni uongo.
Mm.
Si ndio? Hebu tuambie sasa unaitwa nani mrembo?
Mi naitwa Grace Wanjiru ama Mama John ama Mama Mary.
Yes.
Mi ni mama ya watoto wawili na ninashukuru juu Mungu alinipea baba na mama.
Yes. Karibu.
Kwetu ni Naivasha but si kuzaliwa.
Yes.
Kuzaliwa ni Molo, tulikuja tembea vita.
Umenishtua. Vile umesema sikuzaliwa.
Sikuzaliwa, nilikuja tu.
Nilikuwa nangoja kusikia haya Yesu. Hii ni ya kwanza.
Tulikuja huko tulikuja 2007 time kulikuwa na vita.
Okay, ndio mlitoka Naivasha mkija Nairobi.
Nairobi mi nimekuja tu Naivasha sasa.
Oh.
Naivasha ndio nyumbani but sijazaliwa Naivasha, nimezaliwa Molo.
Oh, Naivasha ndio ushago. Okay. Okay.
Naivasha tulikuja 2007.
207.
So naweza sema nimelelewa Naivasha juu huko tu ndio mama yangu na baba yangu ndio wako.
Ndio wako.
Na huko tu ndio nimesomea mpaka kumaliza shule.
Wonderful.
Sasa mimi nimefurahia sana kuja.
Hata sisi tunafurahia kukuona hapa na tumesikia full story yako na tunasema kwamba hii story pia inaweza kuwa poa kwa msikilizaji wa Radio Citizen Chemichemi kweli na Wakenya kuipata kusikia zaidi, kwa sababu naamini kwamba kila story huwa inakuwa na mafunzo yake.
Ndio.
Maanake story yako inaweza kuwa inafungua mwingine macho, inampatia akili ya kuwa mjanja zaidi, ya kuishi maisha na kuboresha maisha yake. So ulimaliza, ulisomea wapi wewe?
Nimesomea Naivasha.
Primary?
Primary mi sikuweza kuenda secondary.
Secondary?
Juu kulikuwa na wadogo wetu. Kwetu tumezaliwa 16.
Mama moja baba moja.
Mama mmoja.
We!
Big up.
Yesu.
But wawili waliaga dunia, ma first born.
Yes.
Sasa tumebaki 14.
14. Mungu amewaeka.
Wasichana 7, vijana 7.
Yes.
Sasa tumekuwa tumelelewa Naivasha. Kwa ile nyakati ilikuwa tu ni ngumu. Kukuja nikamaliza shule, nikaanza kutafuta kazi ndio niweze kulisha huyu mtoto.
Yes.
Kuna huyu mtoto mdogo kijana nilikuwa nimezalia nyumbani.
Yes. Ukiwa na umri gani?
So ili ni sasa niko 26,
So when ukimzaa mtoto wako kijana ulikuwa na miaka ngapi wewe?
nilikuwa na 14, 15 hapo.
14, 15.
Juu sasa ndio ako 10 years.
Wow.
Sasa nikamzalia Naivasha, nikakuja nikaona maisha imeniremea, nikakuja Nairobi. Nikakuja nilitafutiwa kazi ya house girl Thika.
Ulikujaje Nairobi? Ah.
Juu ile miaka yangu sikuwa na ID.
Yes.
Nikaona tu naweza acha mtoto nyumbani nikuje.
Utafute, uje umtafutie maziwa. Yes.
Sasa kukuja nikakuja Thika, nikafanya kazi, nikarudi nikiwa nasaidia mtoto wangu akiwa na mama yangu. Nikamsaidia, kukuja nikapatana na kijana.
Hapo ulikuwa ukikutana na huyu kijana alikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa 21.
21. Umefanya fanya kazi, umefanya fanya kazi, umekuwa mjanja kiasi. Umejua jiji kidogo.
Sasa kuja mimi nikaolewa.
Na huyu kijana ukiwa 21.
Tulikuwa tunakaa Pipeline.
Mkarudi, oh, sasa umekuja Pipeline.
Kukuja mimi tukakaa na ule kijana, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Murang'a.
Alikuwa Mkamba? Hiyo. Oh. Pipeline najua.
Wewe.
Sasa kukaa na ule kijana, tukakaa nikapata nishakuwa mjamzito.
Yes.
Nikajifungua mtoto msichana. Sasa ile harakati kabla sijajifungua mtoto, pia tulikuwa tunasumbuana juu alikuwa miaka 27, mimi niko 21.
Mnasumbuana.
Sasa tukasumbuana, ikafika mahali yani hata si utoto, unajua sasa yeye ni kijana, lazima ataona wasichana wenye wanapita.
Mlikuwa mnasumbuania nini? Aliona una utoto sana. Yes.
Unajua huku pia tuko na Wakamba ni wengi.
Ah. Hapo
Sasa kukaa tu
unbelievable. Sasa Wakamba wameingiaje kwa history? Munai na Grace tafadhali.
Wakamba si wachoyo, si tunasikia baba alisema.
Ujinga hapa.
Mm.
Grace.
Mimi kukuja
So mkasumbuana sana Pipeline kwa sababu ya wanadada.
ikakuja nikaenda kwao. Nilikuja nikaongea na sister yangu, akaniambia juu mnasumbuana hivi, huwezi shika huyu mtoto upeleke nyumbani mwingine.
Yes.
Na nilikuwa nishachukua ule kijana wangu, sasa tunaishi na yeye.
Oh, sasa uko na watoto wawili sasa.
Lakini mtoto kijana yuko kwao. Sasa ile nikaona tu nichukue miguu niende kwao badala tusumbuane na yeye, niende nijifungue kwao sasa.
Kwao. Murang'a.
Kuenda huko tu ndio nilienda nikajifungua mtoto wangu. Mi nikarudi juu nikaona anisaidii nyumbani kwao. Nikaamua acha nipande Nairobi juu niko na miezi 2 nione kama nitasaidika.
Utapata kitu.
Kukuja mi nilikuja nikapata mwanamke kwa nyumba.
Haya.
Nikiwa na huyo katoto kangu tu kakiwa kadogo, kiwa na miezi 2.
Umetoka tu kidogo kwenda kujifungua, yashaingiza mtu kwa nyumba.
Na mi kuja nikawapata hakuongea. Sasa walitoka na ule mwanamke wakaniacha kwa ile nyumba.
Na mwanamke mwenyewe alikwambia nini?
Hata hakuongea, alimwambia tu wakatoka, ni kama mwanamke alikuwa na kwake. Sasa walienda na kijana, mi nikabaki.
Oh. So wakaenda kwa mwanamke huyu.
Sasa the following day kijana akakuja, akachukua vitu zake. Kitu alinibakishia kwa nyumba ilikuwa kitanda na mattress.
Angalau ulale na mtoto.
Mi nikakaa, mi nikaona sasa siwezi tafuta kazi juu bado sijapona vizuri na katoto ni kadogo.
Yes.
Mimi hapo Tina, mi nilisikia tu kabisa roho yangu isharudi chini na ule mtoto wangu mwingine ako kwao. Na singeweza ati kurudi nyumbani pia kama sina ule mwenye ako kwao.
Yes.
Mi nilienda nikapata hata nishakuwa sijui ni depression ama ni nini. Yaani badala nichukue miguu niende Naivasha, nilienda Mlolongo.
Ulienda Mlolongo.
Nilienda Mlolongo. Mi nikakaa mahali tu na katoto kangu, sijakula. Sasa najaribu kutafuta gari yenye inaweza nipeleka Mombasa.
Kufanya nini Mombasa?
Sasa nilifikia yani hiyo situation juu niko na mtoto.
Ukiangalia huku Naivasha, huku yani kote unaona kwamba kuna shida.
Sasa mimi nikakaa. Sasa ile gari nilikuwa nimekaa mahali kwa petrol station ya mafuta nikiwa na mtoto wangu nikiwa nimemlalisha. Na saa hiyo sijakula.
Na unanyonyesha.
Nilikuwa na nanyonyesha na kwa mfuko nilikuwa na 100. Mi nilikaa hapo nikafikiria tu nijitoe uhai mimi na mtoto wangu.
Jamani.
Nikienda kushika mtoto ni mtupe chini ya gari trailer, roho ingine ikaniambia hapana.
Oh.
Jaribu tu kutafuta gari, unaweza pata gari ya kwenda Naivasha utoke Nairobi.
Jamani.
Mimi kwenda nilikuwa nakosa gari za kwenda Mombasa. Sasa ilikuja moja, nikashindwa Tina naenda nipate nani.
Unaenda Mombasa kwa nani?
Kwetu hakuna amani. Nikatoka, nilienda tu. Nilienda Mtito wa Ndei. Huko tu ndio nilienda na haka katoto kangu kakiwa kadogo. Kwenda nilienda mahali, nikakuwa sasa nafanya kazi ya umaraya. Na ule mtoto wangu sasa akiwa mdogo.
Sasa huyu mtoto ukawa ulianzaje kazi na mtoto ukawa unamwacha wapi?
Sasa nilikuwa nafanya hivi Tina, si kuna hizi vitanda za lodging. Sasa unaenda mahali unalipa lodging, hiyo ni yako, utaamka kesho tena ulipe. Sasa mimi nilikuwa na kuenda nikapewa ile nyumba. Sasa mahali nafanyia umaraya, mtoto wangu ako kando.
Oh, good Lord.
So nafanya umaraya mtoto akiwa hapa. Namtandikia kando, analala, mimi nafanya shughuli zangu. So hata nikienda nje juu lazima utatoka uende uangalie customer, urudi na yeye. Sasa hapo ndio nilifika nikamwambia Mungu hapana. Nikatoka huko nikakuja nyumbani, sikuambia mama yangu. Kakutana.
Hebu before uende, hawa wateja hawa hawakuwahi wanashangaa kwamba kuna mtoto hapa jamani?
Tina ilikuwa inakuja, mtu akiingia kuja apate uko na mtoto, maybe hata anakosa kulala na wewe, inabidi akupe pesa. Anakuambia nunulia mtoto maziwa juu ya huyu mtoto.
Huyu mtoto.
Na ni kadogo, kitofu haijakatika, haijapona vizuri. Siwezi, yani nikienda maybe nikabebe, nitoke nje, niende nitafute chakula kwa kibanda, nirudi na mtoto wangu. Tina mi nikakaa, nilikaa mwezi moja. Kukuja nikakuja kama nimeenda Naivasha.
Na ile pesa ulikuwa umepata.
Kuenda Naivasha nikakutana na rafiki yangu, akaniambia hatuwezi endelea kukaa hapa. We fanya hivi, tafuta connection, ujue kama utaenda Saudi. Mi nikatafuta connection, ikapatikana.
Hebu tupate break, tunarudi tukiongea kuhusu hiyo connection, ikiwa ni katika awamu ya Alhamisi ya mahojiano msikilizaji, saa 11:30 tu studioni tunaye Grace Wanjiru anatuelezea changamoto ambazo amezipata kupitia katika maisha yake msikilizaji.
Tafutiwa.
Ulipataje mpenyo hiyo ya kwenda Saudi?
Kuna sister ya mama yangu ako huko.
Ah.
So ule agent mwenye alienda na yeye, huyo tu ndiye alinipeleka.
Mwenye alimpeleka. Akakushikanisha huko.
Sasa nilikuja nikatafutiwa passport.
Yes.
Pia nikaona mtoto wangu nikasema acha tu at least afikishe miaka 2 nitaenda. Nilikaa.
Ukishughulika tu, ukiomba hizo miaka 2 mtoto akomae tu kidogo tu.
Tu akiacha tu kunyonya, aanze kutembea.
Na huyo mtoto wako umejionea.
Mi nilikaa tu na yeye.
Mungu ambariki.
Asante.
Yes.
Mi nilitafuta hiyo passport na nikaipata.
Yes.
Sasa tulikuwa tunasumbuana na huyo agent sana. Ananiambia kuja hata flight yako ni lini, namwambia hapana. Hata sometimes napoesha simu. Nilikuja nikaona Tina, juu unapitia mambo mingi, wacha tu niende, wacha tu ni risk. Palikuja mama, yani naweza muita shosho. Akakuja akaambia mama yangu, sasa juu huyu ameamua kwenda Saudi, atapona kweli?
Oi.
Mi nikasema sasa kama umuoni kama anaweza pona, Mungu ako nami na najua ako mbele, nitaenda. Nilikuja, tukakuja tukapelekwa Kitengela shule, tufunzwe masomo ndio sasa tukuje tuende.
Yes.
Tukaenda huko, corona ikakuwa iko juu. Ikabidi saa hakuna masomo, tuende juu watu hawaendi. Sasa mimi walinikujia wakaniambia hapana, juu wewe uko na passport, boss wako amekuongojea, utaenda tu na wenye wanaenda.
Kazi inakungoja huko mbele.
Mi si kukataa, nikakuja nikakuta sister yangu hapa, alinipelekanga Kariobangi. Huko tu ndio nilienda nikashukua lines. Ilikuwa niende tarehe 4, ilikuwa last year, mwezi wa 4.
Yes. Last year mwezi wa 4.
Kukuja ndio nikaenda, kufika huko, nikapata nimegojewa. Saudi sasa. Mahali tulienda kupelekwa ni mahali huo tunakaa tunangojea sasa boss wako aseme anakukujia, akukujie sasa tuende.
Aje akuchukue.
Sasa mi nilikuwa naenda mbali na mahali panaitwa Dabuk. Ilikuwa niende na ndege ingine.
Yes.
So nilikuwa niende na ndege tatu. Sasa kuna yenye ilitutoa hapa mpaka Qatar. Qatar tukachukua ingine sasa mpaka Saudi.
Saudi.
Sasa tena kufika Saudi kuna ingine tena ya kwenda Dabuk.
Yes.
Kuenda mi nikaenda nikapata bosi wangu hakuwa mbaya. Alikuwa mzuri. Lakini bwana yake ndio hatukuwa tunasikizana na yeye.
Ilikuwa ni nyumba aina gani?
Yaani yao haikuwa ya rent, hawakuwa wamerent, nyumba yake amejenga mali mpaka kuna ako na mabibi wawili. So kuna venye amewagawanishia. Sasa mi nilikuwa kwa bibi mkubwa.
Okay.
Sasa tulikaa na yeye miezi 3.
Huyu bibi mkubwa yeye hakuwa na shida.
Bibi mkubwa hakuwa na shida.
Mkawa kaa miezi 3 and then?
Tukakaa miezi 3, boss akakuwa yani huyu bwana wake akakuwa anaambia bibi wakuwe wanaenda zile wanapenda kutembea usiku.
Yes.
Sasa wakienda usiku mi nawachwa. Sasa siku moja nilikuja nikaambia bibi yake, hii mlango naweza penda unipe ufunguo. At least hata nikivaa nguo nikuwe at least nafunga juu
Nafunga. You want privacy.
mtoto anaweza kuja kama ameingia. Sasa bibi akaenda akaambia bwana. Ndio sasa si unajua ndio wanaambiwa ndio wakupatie wapee bibi ruhusa venye sasa ata room yenye sasa nitakuwa nakaa.
Yes.
Sasa sikuwa najua kuna vile huu mzee ananipangia. Mi sikuwa najua. Sasa ilifika mahali bibi yake na watoto wake wakaenda. Sasa chini bibi mdogo anakaa chini. Sasa sisi na bibi mkubwa tuko juu.
Mko juu.
Sasa huyu tukimtaka maybe tuzunguke gate ingine ndio sasa niite bibi.
Bibi mdogo.
Sasa mi niliwachwa na wakakuwa wameenda safari.
Wote. Walikuwa wameenda safari ya siku ngapi?
Walikuwa wameenda, huyo mama alikuwa ameenda kuona msichana wake, walikaa kitu one week. Sasa mi naona nimeachwa huku na nimeachwa peke yangu na mzee pia ako chini, lakini alikuwa anadanganya ako chini, kumbe anakuja juu mahali niko.
Umechua peke yako.
Sasa alikuja siku moja mi nikafunga. Akabisha mlango kama mtu mwenye ako na fujo. Mi sikufungua. Juu ningeambia bibi tena ingekuwa ni story ingine.
Ingekuwa ni issue.
Mi kukaa alikuja akanipata jikoni nikiwa napika.
Yes.
Ile kunishika tukakuwa tunabishana na yeye. Alikuwa amevaa pete, ile kuna hizi pete wanavaanga zinakuanga na kanini hapa. Kana kangumi. Sasa ndiye aliniwekelea ngumi ya macho, nikakuwa damu ina Inatoka mpaka nikafikia mahali nikafura.
Inatoka. Mm. Mm.
Sasa kuona hivyo, unajua hapendi kuona damu. Yeye alitoka akaenda.
Mm.
Mi niliongojea bibi akuje nimwelezee.
Mm. Mm.
Bibi hakukuja. Kufika akakuja akaambia bwana yake kuna mahali kuna sherehe. Sasa bwana yake anikujia anipeleke huko niende nikafanye kazi.
Mm.
Sasa hiyo sijapona, hata macho haikuwa inaona vizuri juu hiyo damu ilikuwa imeteremka mpaka inaingia kwa macho.
Mm. Mm. Mm.
Na singepata kitu ya kuweka.
Mm. Mm.
Ilinibidi nichukue, na pole kwa kusema hivyo, ilibidi nichukue pad niweke at least inyonye ile damu.
Mm. Mm. Ile damu. Mm.
Kukuja tukaenda nao kwa sherehe.
Mm.
Kakuwa msichana, kuna msichana wao alikuwa anafanya harusi.
Mm.
Kwenda huko nikakuwa nimegonjeka.
Bibi alipokuona hakushangaa?
Mimi nilishindwa nitamwambia aje, ilibidi tu nitafute namna nimwambie nimeenda kupanguza mahali, kitu ikatoka juu ikanigonga juu singemwambia juu hata yeye unaweza mwambia hivyo aone kama mi ndio nataka bwana yake.
Mm. Na uliona ni mtu mzuri kwako. Mm.
Mi nikamwelezea, akaniambia utakunywa dawa, nikamwambia nitafutie dawa at least ni ya uchungu.
Mm. Mm.
Mi alienda akanitafutia Panadol.
Mm.
Sasa nilikuwa nikimeza Panadol tu inanipunguzia ile uchungu hadi.
Uchungu, yes.
Mi nikakaa tena. Kutoka hapo harusi iko imeisha.
Mm.
Nikakuwa sisikii vizuri. Ile sasa wameshanibadilishia weather.
Mm. Yes.
Kuenda bibi ndiye alinichukua akanipeleka hospitali.
Mm.
Kuenda nikaambiwa, nikapimiwa corona.
Mm.
Nikaambiwa niongoje result itatoka kesho.
Mm.
Itatumwa sasa through simu ya kijana wake.
Yes.
Kukuja kijana alitumiwa result, ikasemekana niko na corona.
Mm.
Nikatengwa sasa, nikawekwa nyumba kando.
Yes.
Sasa hapo ndio nilipata nafasi ya kupotea.
Ya kupotea na ya kupona pia.
Juu pia hawezi nishika na wanaogopa niko na corona.
Mm.
Sasa niliwaambia juu sisikii vizuri, yani nilitafuta ile namna yenye naweza waambia sisikii vizuri, waamini yenye.
Hata ulishukuru Mungu kwa hiyo corona.
Mi nikatoka kuenda, akaenda kunishika juu kuna ule mwenye alikuwa ameambiwa kuja anichukue.
Mm. Mm.
Kuna msichana tulikuwa tuna communicate tu na yeye lakini alikuwa mbali.
Mm. Mm.
Ananiambia nitakutafutia mtu uko area fulani, nitumie location.
Mm. Mm.
Nikamtumia. Akanikujia, alituma driver akanikujia.
Mm.
Kwenda alinipelekanga kwa huyo msichana. Kufika huko msichana kitu ya kwanza alianza kunitafutia madawa juu sikuwa na feel vizuri.
Mm.
Nikakaa tena, akakuja akanitafutia kazi.
Yes.
Nikakuwa sasa siwezi kaa kwa nyumba, nikuwe tu naenda kazi juu niko nje. Sasa nishawacha passport, kila kitu.
Mm.
Sasa kitu yenye tu nilienda nayo ni ile abaya tu yenye nilikuwa nimevaa juu niliwaambia naenda hospitali.
Mm. Mm.
Hata ID yangu juu ilikuwa kwa bag sikuweza kuitoa.
Uliacha kila kitu. Mm.
Mi nikaenda tena, nikatafutiwa kazi, nikafanya miezi 2. Hiyo nyumba ikakuwa na yeye hatusikizani juu unajua watu wanapenda watoto sana. So hata mtoto anakuja mpaka anakutemea mate na huwezi muuliza swali. Hata anaweza kugonga na huwezi muuliza swali. Mi naongea kitu yenye iko tena. Nikatoka kukaa nyumba yenye nilienda kutafutiwa sasa nyumba ya pili.
Mm.
Hapo tu ndio nilifanya one week.
Mm.
Nikasikia alarm kwa gate.
Mm.
Sasa kuenda kufungua nikapata ni ule boss.
Ule mwenye wa kwanza ule.
Huyo mi wakaniambia ati nitoke tuende, nikamwambia mnanijua?
Mm.
Ati hapana, we si ni we Grace? Nikamwambia mimi si Grace.
Mm.
Nileteeni passport yangu. Yaani nikakuwa nishajanjaruka kabla uende passport warudi, mi nitakuwa nimetoka.
Ah, umeshachomoka. Mm.
Wakasema wanaenda wakuje na polisi.
Polisi. Mm.
Mi nikarudi ndani nikaambia yule mama badala wakuje story mingi na unajua si tunafanya kazi ya nje, wacha tu nikutafutie msichana wa kazi, mimi niende, wasiponitafuta nitafanya nini?
Mm. Mm. Akushikilie. Mm. Mtarudi.
Nitarudi. Sasa kufika pale nikaona sasa wataenda polisi waseme yenyewe niliwaibia. So heri mimi nijipeleke polisi, wakinitafuta wanipate deportation.
Mm. Yes.
Mi nilijipeleka kukuja kuna venye wanakuchukuanga kidore, kuna mahali ufinya wanakutorea mpaka boss yako.
Mm. Mm. Biometrics hiyo eh.
Sasa wakanitorea huyo boss akaitwa huko sasa kwa deportation.
Mm. Mm.
Kukuja akakuja akasema ananijua na akakuja na kila kitu yangu hadi passport.
Mm. Mm.
Akasema amenikujia nirudi kazi.
Mm.
Na nikirudi kazi siendi kwa nini kuendelea na mahali niliachia.
Mm.
Naenda nianze tena mwanzo. Yaani si nilikuwa nimemfanyia miezi kadhaa. Sasa nirudi sasa nianze mwanzo mpaka miaka 2 iishe.
Mm. Mm.
Mi nikaona hapana.
Huyu ataniua.
Atakutumia vibaya.
Nikasema kama hiyo last time alikuwa anataka kunishika changu, sasa si nikirudi sasa na nilishapotea, si ndio sasa nitafungiwa kabisa.
Mm. Cha nguvu. Mm. Yes.
Mi nikamwambia hapana, itabidi. Akasema kama sio hivyo hakuna sikai Saudi, niende nyumbani.
Mm. Mm.
Nikamwambia nitaenda nyumbani.
Mm.
Sasa mi Tina nikiwa huko nilifungwa miezi 3. Nilifungwa ndani miezi 3.
Mm. Mm.
Alisema akanifunga miezi 3.
Alitaka kukupunish. Mm.
Mi nikakaa. Nikiwa huko niko na brother yangu mdogo.
Mm.
Ako Naivasha hukaa na mama yangu.
Mm.
Sasa mi venye najua brother yangu si mtu, yani si mwizi, si nini, venye tu unaweza tetea ndugu yako.
Mm. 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 Yes.
Mi mamangu akanipigia nikiwa huko akaniambia hapana, hata ndugu yako alishikwa nako ndani na ni kama aligongwa vibaya.
Mm.
Sasa tunamtafutia pesa tumwekelee bond.
Mm.
Nilikuwa tunaweka pesa yangu kwa akaunti ya mama yangu. Juu yenye nilikuwa nayo ilikuwa imekataa.
Yes. Mm. Mm.
Lakini mama yangu hakuwa anajua.
Oh.
Hakuwa anajua kenye na save.
Ulikuwa una save pesa kwa akaunti yake. Mm.
Sasa hizo zenye nilikuwa nafanya nikiwa kwa ule mzee, kwetu hakukuwa na maji.
Mm.
Na mamangu mahali anaendea maji ni mbali.
Mm. Mm.
Na nilikuwa tu nimeambia Mungu, nikifanya tu mwezi wa kwanza wa pili, nitaekeshea mamangu maji na nimtengenezee nyumba mahali imebaki.
Mm. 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 Mm.
At least hata yeye aone kuna sasa zile
Kuna mtu naishi kama watu wengine.
sasa kukaa nikatengenezea hiyo maji, nikamvurutia stima, nikamtengenezea nyumba at least ikakoroga kila mahali.
Mm. Mm. Mm.
Ikakuwa sasa ako mahali pazuri nikiwa tu huko Saudi.
Mm.
Mi nilikuja, mamangu akanipembeleza sana akiwa na babangu, akaniambia juu wewe tu ndio najua unaweza tusaidia, si ulipie brother yako hiyo 70K tumwekelee bond atoke juu ni mgonjwa.
Mm. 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 Mm.
Tina nilisikia tu niko na ile roho ya acha tu nimsaidie atoke juu najua maybe atakuja anisaidie siku moja, ama juu babangu amesema na mamangu hiyo pesa itarudi, najua watanipea.
Umsaidie siku moja. Mm.
Tina mi nikapuuzia hiyo. Sasa mi hata nimefungwa na nimemtoa yeye.
Mm.
Nimefungwa huko lakini nimemtoa Kenya.
Na wewe umemtoa, yes.
Mi kukaa hapo tu ndio nikaambia mum, kwa akaunti yako niko na pesa fulani.
Mm. Mm.
Toa hizo pesa umlipie juu mmesema mwezi wa sasa ilikuwa this year.
Mm.
Mmesema Januari mtauza shamba mnirudishie pesa, at least niweke kazi kangu kadogo ni iko sawa.
Mm. Mm. Kabiashara. Hivyo ndo mlielewana.
Mi nikakuja, kukuja nikakuwa hata mi nishatoka sasa date 20, ilikuwa 25 December.
Yes. Huwezi sahau.
Siwezi sahau.
Mm.
Mi nikatoka nikakuja. Kwa mfuko yangu nilikuwa na 1500 rial yenye nilikuwa nimefanyia nje na yenye ule mama alinilipa.
Mm.
Sasa nilikuwa nimepanga nikifika airport nibadilishe.
Yes. Mm. Mm.
Nitakuwa na pesa yenye itakuwa imenisimamia nyumba na vitu kadhaa.
Mm. Mm. Yes.
Tena mi kufika, mi sijui venye kulienda.
Mm.
Juu hata saa hii sijui ni polisi gani inakuanga hapo JKIA.
JK.
Kuna polisi kwa hapo.
Kuna station hapo.
Walinipelekanga juu sikuwa najielewa.
Mhm.
Walinipelekanga huko nikamwambia mimi nilikuwa na 1500 na tulikuwa na msichana fulani.
Mm. Oi.
Sijui imeenda aje. Sikuwa hata na fare.
Mm. So hapo umefika Nairobi, una chochote.
Na nishafika yani badala nifurahie nimefika kwetu, nilianza kuhuzunika. Na niko airport.
Mhm.
Mi kukaa nikuja nikalala kwa sister yangu, the following day nikaamkia kwenda nyumbani.
Mhm.
Kwenda nikakuta akina babangu wakiwa nyumbani na mamangu tu walijua nimefika.
Walijua unaenda. Mhm.
Kwenda nikamwambia sasa, nikakaa nikatulia siku 3. Mwambia sasa juu nimesikia kichwa ni kama niko sawa.
Mhm.
Mum, kuna pesa nilikuwa nimeweka kwa akaunti yako na nikakwambia utoe pesa fulani.
Mhm. Mhm.
Yenye ilibaki iko wapi?
Uliangalia ukapata haiko.
Hawakuniambia. Akaniambia wewe ngoje. Mum, si unitolee basi pesa fulani basi nitafute nyumba. Unaona sasa kila mtu anajua ulikuwa Saudi.
Mhm.
Namwambia mum, nitolee hata kama ni 10,000, sikatai nitalala chini.
Mhm.
Hiyo ingine Mungu atanisaidia.
Mhm.
Mi nilikuja nikakaa, nikaona sasa ni kama tunasumbuana nao Tina. Kachukua miguu, nikaenda Maraba. Maraba si kuenda ati juu ya kupenda.
Mhm.
Ni after nimeona sasa mashida zimeanza Kwamia mtoto wako nyumbani, nafaa nimlipie shule.
Kuma, yes.
Sasa ikawa sasa imeanza kuingia madharau. Kuna sister yangu nyuma yangu. Sasa ilikuwa watoto wangu wakifukuzwa shule, unaona wao watoto wake ndio wanarudishwa shule, wangu wanabaki. Tina ilibidi nirudie umaraya.
Malaba sasa.
Sasa nikaenda Maraba. Kwenda Maraba nikakaa. Nayo huko si ati ni nyumba, unaenda tu unapewa room. Unafanya tu kazi yako, kesho unawalipa. Unaweza enda ukose ama upate. Tina mimi nikakaa, nikafanya, juu nafanya nasaidia watoto wangu. Ni ile sitaki kuonekana kwa hiyo area, sina kazi, hata maisha imeanza kunilemea.
Wanasema Grace alienda Saudi, akarudi bila chochote.
Alienda Saudi na hajakuja na kitu. So nikakuja, kuna time nilikuja nyumbani. Nikakuja nikaambia mama, mama unajua napitia shida inatoshana aje. Kuna vitu zenye alikuwa amechukua, brother yangu zenye alikuwa ameiba, na nilikuja nikazipata. Na nikaona ni kitu yenye iko. Sasa ikakuwa watauza zile vitu, wanipee pesa nikae maisha na watoto wangu. Sasa kukuja nilipata hata wameuza zote. Sijapewa hata shilingi, hakuna mtu anaongelea kuhusu pesa zangu. Tina nilifeel.
Oi.
Nilifeel na nikachukua miguu tena, nikarudi Maraba. Kufika Maraba nikaenda nikapatana na jamaa. Jamaa akaniambia, tukasikizana. Akaniambia nitakupea pesa fulani. Uwe tuende na tuvuke boda sasa tuende Uganda, tuachane na Kenya.
Uganda.
Mi tulienda na yeye. Kuenda tukafika Uganda. Mali alikuwa amechukua nyumba, mi sikuwa najua nini inaendelea. Sasa venye alifungua nyumba, mi nilienda nikapata wanaume sita.
Eh?
Nilipata wanaume sita. Na sasa juu tulikuwa tushasikizana bei, kufungua alifungua kama amenirusha ndani. Sasa unaona nilienda nikapata wale wanaume wamelala. Sasa wameniogojea. Mi Tina walinifanyia venye tu walikuwa wanataka. Hapo tu nikaumwa na nikakuja nyumbani. Nikakuja nikaambia mama yangu, "Ma'am, si hata at least unitafutie hata kama ni 5,000, nitaenda kutafuta nyumba, hiyo ingine nitajisort." Walinitafutianga 2,000. Kutafutia 2,000 nienda nikatafuta nyumba. Kutafuta nyumba ilikuwa sikuwa na mattress, lakini nilikuwa na shuka moja. Ilibidi zile nguo zenye nilikuwa nazo zangu zenye zilikuwa kwa bag nianze kutandika. Hizo ndio nalalia, najifunika hii shuka. Kuja hapo ndio nilikuja nikagonjeka. Nikakuwa nishavuruta ile baridi na kifua, yani nasikia mpaka nini uchungu.
Baridi. Mbavu.
Sasa mimi Tina sikukufa moyo. Juu pia nilikuwa naogopa, sitaki kuenda nyumbani hiyo area na venye watu walikuwa wamenibeba watoto wangu wana mpaka hata hakuna kitu niliwaletea hata sweet. Hakuna. Tina nikakaa mimi nikaona sasa hata maisha imenilemea sana. Kaka kaambia mama yangu. Kuambia mama yangu hiyo jioni, nakumbukanga ilikuwanga jioni, nilikuwa nimevaa dress. Kuambia mamangu sijui ni kama alikuwa ameogojea tu niulize zile pesa. Juu penye nilikuwa nafikiria, si kufikiria inaweza nigeuka mimi. Tina brother yangu huyu mdogo ni mdogo wangu mwenye nilitoa. Kuna sister yangu nyuma, sasa huyo ni watatu.
Yes, watatu.
Mimi Tina ile kitu yenye ilinipata, I think sitawahi sahau. Juu nilipigwa vita Tina na huyo brother yangu tu.
Na nani? Huyu ulitoa.
Huyu mwenye tu nilitoa.
Huyu ambao ulimlipia shilingi 70,000 atoke jela wakati ambapo ulikuwa jela Saudi.
Sasa kuja wakanipiga ilikuwa usiku. Kwetu na Mount Longonot ni karibu. Juu hata huwa tunasikia nini zikilia huko.
Yes.
Mimi nikakaa wakanipiga juu nilikuwa nimesimama kwa mlango.
Hii ilikuwa ni lini?
Sasa hii niko na kitu 2 months haijafika. Mimi nikakaa nikiwa nimesimama kwa mlango, brother yangu alikuja na teke. Alikuja tu kama amenigonga teke. Nikakuwa alinigonga hii matiti ya left.
Ile teke ya kusukuma. So kuanguka nilianguka hivi.
Na kichwa chini nyuma.
Kuanguka chini akuja kama amenishika ananipiga mangumi. Kichwa huku chini wananikanyangilia chini. Tina ilifika mahali nika faint. Kufaint, watoto wangu walikuwa hapo. Sikuwa hata na nguo. Juu kijana wangu ndiye alikuwa ananiambia, "Mom, mimi ndio nilikuwa napiga anko achane na wewe. Sisi ndio tulikuletea shuka ujifunike."
Ujifunike.
Juu nilikuwa najisikia, walianza kunipiga saa 3. Nilikuwa na mahali nilianguka, nilijisikia saa 7 ya usiku. Tina nilitoka after kuuliza nini, ni nini kuuliza pesa zangu, nilitolewa nje ya gate. Kutolewa nje ya gate, wakaanza kushika bag zangu wakirusha.
Wakirusha nje.
Sasa hawakutaka kujua nitaenda wapi. Tina mi sikukufa moyo. Nilikuwa na bagi mbili. Sasa ilibidi nichukue ile shuka, shuka yenye nilikuwa nayo, niweke hizi bag mbili, nizibebe hivi. Na saa hiyo nimepigwa, sina nguvu, mwili ni uchungu, mi nilitoka.
Ulienda wapi sasa?
Sasa nitaenda wapi? Hakuna mtu mwenye Sasa kukuja, mi nikukuja nilikuja huku.
Ndio mahali ambapo uko sasa hivi.
Sasa nilikuwa tu within Naivasha. Kukuja mi nikaenda hivyo venye mtu anaendanga kwa barabara, jamaa mwingine alikuwa anafanya, I think ni Uber. Na mahali yako namwombeanga Mungu sana. Juu kama si yeye, Tina singekuwa uhai. Singekuwa hai. Kukuja alinishika akanipeleka Naivasha District. Nikaenda nikatibiwa huko na nikadungwa shindano za kuzuilia uchungu.
Yes.
Juu hata mdomo ilikuwa imefura hivi.
Imevimba.
Na huku pia ninakaa matope. Singepata mahali ya kubadilishia nguo.
Yes.
Mi tukakaa tukaenda na huyo jamaa, yeye ndiye alinishughulikia hospitali. Nikatoka nikaenda police station, nikaripot na nikapewa P3.
Hapo Naivasha.
Kuenda nikapewa hiyo P3, wakaniambia niende nijaze, nirudishe waende wamkamate. Mi nikasikia pia niko na ile roho. Nikashindwa sasa nitawafungisha. Na nikifungisha nitawafungisha wote hadi babangu.
Hadi babako na mama yako.
Kukuja nikaambiwa nafaa niende picha. Picha ya matiti. Kuenda wakaniambia ni damu imekurotia ndani. Na juu imekurotia ndani, huko ndani nilikuwa nasikia ni kama nadungwa dungwa, so inanidungia mpaka huku nyuma.
Yes, inadunga dunga.
Sasa sikuwa nasikia nikiwa
Ukiwa kamili, ukiwa sawa.
kukuja mi nikakuja hapa Mbagathi.
Grace, tuseme tutazungumza wiki ambayo inakuja, tumalize hiyo story yako. But kwa yeyote ambaye angependa kufikia leo hii anaweza kupata kwa namna gani?
Niko na namba ya simu 0748 91 22 07.
Rudia.
0748 91 22 07.
Asante.